Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapema hii leo watu wameamka na taarifa ya masikitiko ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli ametangaza kifo cha waziri wake wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga. Kwa hivyo kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa na mshtuko mkubwa sana wa kifo cha waziri huyu, na wamekuwa wakiandika jumbe mbalimbali za masikitiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya kukujulisha nani na nani amesema kitu gani. Tukianza na January Makamba, mbunge wa Bumbuli CCM, yeye anasema mzee wangu Mahiga, habari chungu sana kumeza. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu awape wanafamilia nguvu ya kuhimili msiba huu mzito. Mzee wangu Mahiga, habari chungu sana kumeza. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu awape wanafamilia nguvu ya kuhimili msiba huu mzito. Kadhalika mwingine ni Joseph Haule, mbunge wa Mikumi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye anaitwa Professor J ama Joseph Haule. Anaandika pumzika kwa amani mwanadiplomasia nguli na waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Philip Mahiga. Kweli nimeamini wema hawadumu. Tangulia mzee wetu nasi tunafuatia. Mzika kwa amani mwanadiplomasia nguli na waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Philip Mahiga. Kweli nimeamini wema hawadumu. Tangulia mzee wetu nasi tunawafuatia. Kadhalika mwingine ni Upendo Peneza, huyu ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema. Anaandika lala salama baba, tulikupenda sana katika kamati yetu ya bunge ya Katiba na Sheria, kiongozi mwema, mnyenyekevu na aliyepokea vyema hakukosolewa. Tulifanya kazi na kutaniana pamoja. Mungu wetu akawe mfariji mkuu kwa familia. RIP Balozi Mahiga. Salala salama baba, tulikupenda sana katika kamati yetu ya bunge ya Katiba na Sheria, kiongozi mwema, mnyenyekevu, aliyepokea vyema kukosolewa. Tulifanya kazi na kutaniana pamoja. Mungu wetu akawe mfariji mkuu wa familia. RIP Balozi Mahiga. Kadhalika mwingine ni Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma kule. Anasema bungeni tangu nimeingia mara ya kwanza nina marafiki wazee kwa ajili ya ushauri wa masuala mbalimbali ya nchi. Balozi Augustine Mahiga alikuwa mmoja wao katika kipindi cha 2015-2020. Alitaka pia kuelewa jambo, ataniita mwanangu tunywe kahawa. Majonzi makubwa sana. RIP Mahiga. Bungeni tangu nimeingia kwa mara ya kwanza nina marafiki wazee kwa ajili ya ushauri wa masuala mbalimbali ya nchi. Balozi Augustine Mahiga alikuwa mmoja wao katika kipindi cha 2015-2020. Akitaka pia kuelewa jambo ataniita mwanangu tunywe kahawa. Majonzi makubwa sana. RIP Mahiga. Zitto akaona hiyo itosha kuongeza tweet nyingine, anasema kama kulikuwa na Mtanzania mmoja aliyejua dunia kwa jicho la usalama, Strategic Security Studies, alikuwa ni mzee Mahiga, kanali wa jeshi mkuu wa usalama wa taifa na mwanadiplomasia mbobezi. Pole sana familia, pole sana wabunge, caucus ya CCM sad. Kama kulikuwa na Mtanzania mmoja aliyejua dunia kwa jicho la usalama, Strategic Security Studies, alikuwa ni mzee Mahiga, kanali wa jeshi mkuu wa usalama wa taifa na mwanadiplomasia mbobezi. Pole sana familia, pole sana wabunge, caucus ya CCM sad. Huyo ni Zitto. Kadhalika mwenyekiti wa ACT Wazalendo hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad naye taarifa hizi zimemfikia, kwa hivyo ameweza pia kusema kitu. Yeye anasema nimepokea kwa mshtuko mkubwa na huzuni nyingi taarifa za kifo cha waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga kilichotokea leo alfajiri mjini Dodoma. Natoa mkono wa pole kwa familia, Rais, Spika wa bunge, wabunge na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa.
Nimepokea kwa mshtuko mkubwa na huzuni nyingi taarifa za kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga kilichotokea leo alfajiri mjini Dodoma. Natoa mkono wa pole kwa familia, Rais, Spika, wabunge na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa, ameandika Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa kama taarifa hii ilikupita ndugu yangu, naomba nikuambie kwamba leo tu asubuhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga mbunge kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justino Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemuelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyeiwakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Rais anasema pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu alilomtuma. Ameongeza, amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amina. Sasa rais anatangaza hivyo wakati ambapo bunge katika kipindi cha kama wiki tatu hivi limekuwa katika wakati mgumu kwa sababu limeondokewa na wabunge wawili pamoja na huyu. Utakumbuka kwamba kwenye tarehe 29 Aprili bunge lilitangaza taarifa ya kufariki kwa mbunge wa jimbo la Sumve aitwaye Richard Mganga Ndassa, ambaye naye alifariki dunia na alifariki dunia ghafla, na yeye ilikuwa ni tarehe 29 Aprili 2020 jijini Dodoma. Kadhalika, ukirudisha wiki mbili nyuma, bunge pia lilitangaza kifo cha Askofu Mama Gertrude Lwakatare ambaye naye alifariki hivyo hivyo tu ghafla. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ni kigumu kidogo, bunge linapitia, Watanzania wanapitia na nchi inapitia kwa kuondokewa na watu hao muhimu katika taifa hili, hasa hao wawakilishi wa wananchi. Mungu aziweke roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amen.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.